Filamu inaanza tarehe 3 Februari, tunapomfahamu muhusika mkuu, Walter Sparrow, afisa wa kudhibiti wanyama. Siku hiyo ni siku ya kuzaliwa kwake na ana hamu kubwa zamu yake iishe ili aende kusherehekea. Lakini akiwa amebakiza dakika moja tu amalize, anapokea simu kutoka kwa bosi wake akimtaka ashughulikie dharura. Jambo hilo linamkera sana Walter, lakini analazimika kukubali na kuelekea kwenye eneo husika. Walter anafika kwenye basement ya mgahawa wa Kichina ambako anatakiwa kumtuliza mbwa mkali. Anamwanzishia mbwa hadithi ili kumvunja nguvu za hasira na hatimaye anafanikiwa kumtuliza. Anapokichunguza kibandiko cha jina, anagundua mbwa anaitwa Ned, jambo linalomstua sana, ingawa sababu bado haijulikani. Kabla hajamaliza kushangaa, Ned anamng'ata ghafla na kukimbia. Akiwa ameumia, Walter anamfuata huku akiwa amebeba dawa ya kumlewesha mnyama. Haipiti muda, Walter anamfuata Ned hadi kwenye makaburi, lakini mbwa huyo anatoweka kabla hajamkamata. Macho ya Walter yanavutiwa na jiwe la kaburi la mwanamke anayeitwa Laura Tollins, jambo linalomfanya kutafakari kwa muda. Wakati huo huo, mkewe wa Walter, Agatha, anamsubiri nyumbani akiwa amemwandalia keki ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Anaanza kukata tamaa kwa sababu anachelewa mno, hivyo anaingia kwenye duka la vitabu. Ndipo macho yake yanapoangukia kitabu kiitwacho The Number 23. Baadaye, Walter anawasili dukani na kumkuta Agatha akikisoma kitabu hicho. Mbwa Ned anaonekana kimya kimya nje akimtazama Walter. Walter anamweleza mkewe kilichotokea na Agatha anamnunulia kitabu hicho kama zawadi ya siku ya kuzaliwa. Walter anajua kwamba mwandishi wake anajulikana kwa jina la Topsy Crates ambalo linaonekana kuwa la kificho. Usiku huo wanahudhuria sherehe pamoja na marafiki, lakini Walter anakosa uvumilivu wa kuacha kusoma. Katika utangulizi wa kitabu, mwandishi anaonya kuwa wahusika ni wakubuni tu, lakini msomaji akiona vinafanana na maisha halisi, basi aache kusoma mara moja. Wanaporudi nyumbani, mwana wao wa ujana, Robin, anampongeza Walter kwa siku ya kuzaliwa na kumpa zawadi. Walter anafungua sura ya kwanza na anagundua muhusika mkuu wa kitabu hiyo anaitwa Fingerling. Kesho yake, tarehe 4 Februari, Walter hapati kazi kutokana na jeraha alilopata baada ya kung'atwa na Ned. Anabaki nyumbani na kuendelea na sura ya pili. Kitabu kinaanza kumwelekeza msomaji ajione kama mtoto anayesimuliwa, jambo linalomfanya ajihusishe zaidi na simulizi. Hadithi inamfuata mvulana anayeishi katika mji wa mbali, mtulivu lakini mwenye bidii ya kujisomea kwa sababu anaamini elimu ndiyo njia pekee ya kumtoa hapo. Fingerling ana ukaribu na mbwa wa jirani yao Widow Dobkins, ambaye huwa anakimbilia mara kwa mara kuelekea nyumbani kwao. Kila wakati mvulana humrudisha, ingawa baba yake huwa anamkataza vikali kupita kwenye uwanja wa jirani. Lakini siku ya kuzaliwa kwake ya 8, Fingerling anavunja sheria na kumfuata mbwa hadi ndani na anakuta Widow Dobkins akiwa amekufa kitandani kwake, mwili umejaa damu. Ingawa mamlaka zinatangaza kwamba tukio lilikuwa kujidhuru, Fingerling anatambua kuwa kulitendwa na mtu mwenda wazimu. Tukio hilo ndilo baadaye linamfanya achague kuwa mpelelezi. Baada ya kumaliza kusoma sura ya pili, Walter anamweleza Agatha kuwa yeye na Fingerling wanafanana mno na kana kwamba kitabu hicho kinaandikwa kwa msingi wa kumbukumbu zake mwenyewe.